Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu. Leo tena tunaendelea na kipindi vizuri vya neno la Mungu. Ni siku yetu ya pili. Tuna mtumishi wa Mungu mwinjilisti Adamu Nyando anatuletea maneno mazuri ya kutuokoa. Na somo letu la leo litakuwa linasema mwamba wa kale na umilele. Kabla hatujaingia katika somo letu hili, basi tuombe. Haleluya Baba yetu mwema, haleluya Mtakatifu wa Israeli, tunajinyenyekeza mbele zako, tunaomba tusaidie kuelewa neno lililoandaliwa leo mbele yetu na likatusaidie kutuokoa. Msaidie mwinjilisti wetu, kamtie nguvu za Roho wako Mtakatifu, kila atakachonena basi kikaeleweke vyema na hatimaye tukapate kuokolewa. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu amekuwa mwaminifu sana. Tulianza mfululizo wa vipindi vyetu hivi siku ya jana, vipindi ambavyo vina neno kuu linalosema mwamba wa kale. Tumepata ujumbe kutoka kwako, watu wameandika, watu wametupigia. Tunamuona Bwana kupitia vipindi hivi. Msikilizaji, natamani nikufahamishe ya kwamba Mungu ana makusudi na maisha yako. Ndio sababu hata ameruhusu uweze kufika na kusikia ujumbe huu siku ya leo. Endelea kuongea nasi. Mwenyekiti wa kipindi chetu, mzee wa kanisa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach, mzee Andongwisye Mwakyusa, atasoma tena namba baada ya kumaliza somo letu siku ya leo. Karibu tuyachunguze pamoja maandiko matakatifu tukijifunza habari za mwamba wa kale. Msikilizaji na mtazamaji, mwili wa binadamu kama ungekuwa ni mashine, basi ni mashine ambayo iko complicated, ni mashine ambayo kuielewa sio kitu rahisi. Wako madaktari bingwa ambao wanajifunza mwili wa binadamu. Hakuna daktari bingwa wa mwili mzima wa binadamu. Yuko daktari bingwa wa macho, anajifunza jicho miaka mingi, na hata baada ya kumaliza kujifunza hafahamu kila kitu kuhusu jicho. Ndio sababu kuna watu wanaumwa macho, anaenda hospitali lakini haponi. Madaktari wale wanajaribu na wanajitahidi, lakini anajifunza sehemu moja tu ya mwili wa binadamu ambayo ni jicho. Yuko daktari bingwa wa meno, katika mwili wa binadamu anajifunza jino. Jino lina mambo mengi kulifahamu. Wako madaktari bingwa wa mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula ni mfumo ambao kuelewa sio kitu rahisi. Mwili wa binadamu ni mashine ambayo ina complication nyingi. Ndio sababu mtu maarufu anaitwa Abraham Lincoln aliwahi kusema, akasema, hakika Mungu asingeweza kuumba kiumbe kama binadamu na aishi kwa siku moja. Hasha, hata kidogo. Mtu aliumbwa aishi milele. Msikilizaji na mtazamaji, siku ya leo Bwana amenituma nikutangazia ya kwamba alikuumba uishi milele. Katika moyo wa kila mwanadamu kuna tamaa na kiu ya umilele. Katika maisha yetu haya, adui mkubwa anayetukabili, mwiba ambao unatuchoma, mwiba ambao umetuliza machozi, adui ambaye daima tumepambana naye bila mafanikio ni kifo. Kifo ni adui asiyezoeleka. Hata mtu awe mzee, anapokuwa mzee sana, watu wanasema pengine apumzike. Saa inapofika ya yule mzee kuondoka duniani, yule mzee utamuona anapambania uhai wake, kwa sababu ndani yake kuna tamaa ya umilele. Mwanadamu aliumbwa ili aishi milele. Hata pale ambapo mgonjwa ameugua muda mrefu, na katika hali ya kawaida ungesema labda hebu na apumzike, saa inapofika mwanadamu huyu kuingia katika umauti, unamuona anavyo struggle, unamuona anavyopambania maisha yake, na anapoondoka hakuna ambaye ataacha kulia eti kwa sababu aliugua muda mrefu. Hatukuumbiwa kifo, Tuliumbwa ili tuishi milele. Msikilizaji na mtazamaji, watafiti wanasema hata mtu anayejiua kwa kujinyonga, anaposimama juu ya ile stuli, ameweka kamba, anapoitegua, wakati roho inaacha mwili, mtu huyu anajutia kile amefanya, na utamuona ana struggle, utamuona anapambana kuendelea kuwa hai. Kila mmoja anatamani kuishi katika dunia hii. Hatuishi milele, lakini Mungu alituumba ili tuweze kuishi milele. Msikilizaji, Mungu wetu anatamani kurejesha umilele katika maisha yetu. Kusudi namba moja la Mungu kwa kila mwanadamu, nisikilize kwa makini. Kusudi namba moja la Mungu kwa kila mwanadamu ni kumpatia uzima wa milele. Najua naongea na mtu ambaye kuna vitu alitamani kuwa navyo, hata umejitahidi kuvipata, lakini hujavipata na pengine hutavipata. It's okay. Mungu anaweza akakupatia, na si kila ombi Mungu atalijibu kama ambavyo unataka alijibu. Kwa hekima yake kuna ambavyo utavitaka na hata kupa. Yeye ni Mungu na wewe ni binadamu, mimi ni binadamu pia. Jambo moja ni hakika, Mungu ameahidi zawadi ya uzima wa milele kwa kila mmoja ambaye anataka kuupata. Ombi la kupatiwa maisha mapya, ombi la uzima wa milele ni ombi ambalo Mungu atalijibu bila kukawia na bila hata kukupatia majibu ya namna nyingine. Tuliumbwa ili tuishi milele. Na kutia moyo msikilizaji, pengine hukuvipata ulivyotaka uvipate, Bwana anakusudia kukupatia uzima wa milele. Maisha haya sio mwisho wa kila kitu, msikilizaji. Maisha katika dunia hii ni kama vazi la mazoezi tu kabla ya kitu halisi. Msikilizaji na mtazamaji, utatumia muda mwingi zaidi katika ule upande mwingine baada ya kifo, yaani katika umilele kuliko hapa duniani. Msikilizaji na mtazamaji, duniani ni jukwaa la maonyesho yako ya milele, ni kazi ya mazoezi kabla ya mchezo halisi, ni matayarisho kabla ya shindano halisi la mbio. Maisha haya ni maandalizi ya yale yajayo. Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na fungu la 11 anasema Mungu amepanda umilele ndani ya moyo wa mwanadamu. Mungu anataka tuweze kuishi milele. Msikilizaji na mtazamaji, nisikilize kwa makini. Katika maisha haya Biblia inasema, na ndivyo imeandikwa, kwamba kwa kiwango cha juu sana mwanadamu anaweza kuishi miaka 100 duniani. Lakini msikilizaji, katika upande wa pili tutaishi milele. Maisha yako duniani ni kama Bwana Thomas anasema, ni alama ndogo sana katika umilele. Uliumbwa ili uishi milele. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 fungu la 11 anasema Mungu amepanda umilele katika moyo wa binadamu. Nisikilize kwa makini msikilizaji na mtazamaji, ndani yako kuna hali ya kuzaliwa nayo ambayo inatamani kuishi tu bila kufa. Hii ni kwa sababu Mungu alikubuni katika sura yake uishi milele. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu hana mwisho, Mungu hana mwanzo. Sisi tuna mwanzo, lakini Mungu alitubuni tuishi katika namna ambayo hatutakuwa na mwisho. Mungu anataka kurejesha hilo katika maisha yako. Msikilizaji, naomba nikukumbushe tu ya kwamba siku moja katika dunia hii moyo wako utaacha kupiga. Ni tangazo baya, lakini ndiyo dunia ambayo tunaishi. Huo utakuwa mwisho wa mwili wako na wakati wako hapa duniani. Mwili wako wa duniani ni makazi ya muda ya roho yako. Msikilizaji, Biblia huita mwili wako wa duniani kama hema, lakini inauita mwili wako wa baadaye kuwa ni nyumba. Maisha haya ni ya muda mfupi. Anasema mwili huu ni hema. Hema ni something temporal. Hema ni kitu cha muda mfupi. Mwili ule ambao Bwana anatupatia baada ya kuwa amekuja hapa duniani kutukomboa, Biblia inaita ni mwili, inaita ni nyumba. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 1 mpaka fungu la 10, anaandika hivi, anasema wakati hema hili tunaloishi, mwili wetu hapa duniani, likiharibiwa, Mungu anayo nyumba mbinguni ya sisi kuishi, makazi ambayo yeye mwenyewe ameandaa yadumuyo milele. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji, Bwana ametuandalia umilele. Wakati maisha duniani yana uchaguzi mwingi, umilele hutoa mambo mawili tu, mbingu ama kuikosa mbingu. Maisha ambayo tunaishi leo yanaamua tutasimama upande gani. Msikilizaji na mtazamaji, utakapotambua bayana kwamba kuna zaidi katika maisha kuliko maisha haya katika dunia, na kufahamu kuwa maisha ni maandalizi tu ya umilele, utaanza kuishi tofauti. Msikilizaji na mtazamaji, utaanza kuishi katika nuru ya umilele, na hiyo itaonekana jinsi unavyohusiana na watu wengine, unavyofanya kazi na jinsi ambavyo unaendesha maisha yako. Maisha katika dunia hii ni ya muda mfupi. Bwana ametuandalia umilele. Na unajua msikilizaji, katika moyo wa kila mwanadamu iko shauku, na shauku hii ni kutaka kuishi na Bwana. Ellen White, mwandishi maarufu wa vitabu, anaandika, anasema kwenye kitabu chake kinaitwa The Desire of Ages, ama Tumaini la Vizazi Vyote. Ellen White anasema ni mpango wa Mungu kwamba shauku au tamaa ya mwanadamu iongozwe kwake, ambaye yeye pekee aweza kuitosheleza. Hali ya umilele inapatikana kwa Bwana, na anayeweza kutosheleza tamaa hii ni Bwana mwenyewe ambaye ni mwamba wa kale. Shauku ya moyo wako haitatoshelezwa na mali, mke, mume, elimu, watoto, faida kwenye biashara yako, kupanda cheo. Shauku ya moyo wako itatoshelezwa kwa wewe kumpata Yesu moyoni, Yesu ambaye ni mwamba wa kale, mwamba ambao ndani yake kuna umilele. Hagai anamuita Yesu huyu kuwa ni shauku la mataifa yote, na kwa kweli tunaweza kumuita shauku la zama zote, kama alivyo mfalme wa zama zote, the King and the Lord of all ages. Mfalme huyu anatazamia urudi kumwambia ya kwamba unampokea na uko tayari kumpatia maisha yako. Msikilizaji na mtazamaji, Kristo anakuja tena. Dunia hii na mambo yake yanapita upesi. Bwana wa umilele anakuja tena. Kusudi lake namba moja, tumekubaliana ya kwamba ni kutupatia uzima wa milele. Kuna maombi tutayaomba, Bwana atayajibu, na kuna maombi tutayaomba, Bwana hatayajibu kama ambavyo tulitamani ayajibu. Lakini kipaumbele chake namba moja ni kutuokoa. Anakuja tena, na anapokuja tena anakuja kutupatia uzima wa milele. Kusudi lake namba moja. Msikilizaji na mtazamaji, hata kama tutapata dunia yote, tutapata kila ambacho tunakihitaji na tukaukosa uzima wa milele, itakuwa hasara iliyoje! Msikilizaji, kumbuka mtu anaitwa Lazaro. Lazaro alikufa, na alipokufa Yesu alikuja akamfufua. Alikuwa kaburini kwa muda wa siku 4. Yesu anakuja na Yesu akamrejeshea tena uhai. Lazaro alifufuka, lakini baada ya kufufuka, je, Lazaro yu hai leo? Lazaro hayuko hai tena leo. Pamoja na uzima aliyompatia ule, Bwana alimpatia Lazaro pia zawadi ya uzima wa milele. Kristo ajapo mara ya pili atafufuka na ataishi na Bwana milele. Vya dunia hii vinapita, hakuna kidumucho. Katika dunia ya leo kuna wahubiri wa kila aina, na wahubiri ambao wapo leo katika dunia hii, wengi wao wamejielekeza katika kuwapatia watu mali za dunia hii. Ni mara ngapi utasikia tu mhubiri anasema njoo utabarikiwa, anakwambia njoo utapata utajiri. Utajiri ni mzuri, kubarikiwa ni kuzuri, lakini kama utabarikiwa na ukaukosa uzima wa milele, itakusaidia kitu gani? Hakuna cha dunia hii kinachodumu. Mungu anataka uishi milele. Atakuja mara ya pili. Alikuja Yesu mara ya kwanza duniani, akazaliwa kama mtoto mchanga. Alikuja kuleta ukombozi. Saa inakuja ambapo Kristo atakuja na malaika wote, na anapokuja anakuja kuwakomboa wanadamu, anakuja kuwapatia uzima wa milele. Biblia inasema anapokuja Kristo hata kanyaga ardhi hii, anapokuja atakuwa hewani, na neno la Bwana linasema kila jicho litamuona, hata waliomchoma nao watamuona. Anapokuja wenye haki wanampokea mawinguni.
Kristo akanyagi ardhi hii tena, anaishia hewani. Anapokuja anawachukua watoto wake. Neno la Bwana linasema wakati huo tutapewa miili mipya. Anasema huu wa kufa utakapovikwa kutokufa, na hapo ndipo kusudi la Bwana litakapotimia katika maisha yetu. Kristo alikufa msalabani na Kristo alituokoa na mauti. Watu wengi hawajaelewa bado ya kwamba Kristo alikufa mauti ambayo wenye dhambi watakufa baada ya dunia kupatiwa hukumu siku Yesu ajapo mara ya pili. Yesu hakufa kifo ambacho wapendwa wetu wamekufa leo. Unajua msikilizaji, wenye dhambi watachomwa, na wako ambao wanasema kwamba wataunguzwa tu siku zote bila kukoma. Hapana, ule moto utawachoma wenye dhambi, na ni moto wa milele, kwa maana ya kwamba matokeo ya moto ule ni ya milele. Watachomwa na wataisha, watakufa. Watakapokufa watakuwa wamekufa milele. Tunapoongea mimi na wewe hapa leo, hakuna mwanadamu ambaye amekufa kifo cha milele tangu Adam mpaka mtu anayekufa sasa hivi. Hawa wote Bwana anasema wamelala usingizi wa muda tu. Yesu anapokuja mara ya pili wataamka. Waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwanza, watamlaki Bwana hewani. Alafu patakuwa na ufufuo wa pili. Wale waliokufa katika dhambi Bwana atawafufua, na anapowafufua watasimama kuikabili hukumu. Na baada ya hukumu, neno linasema kila mmoja atasema ni za haki na za kweli hukumu zako. Halafu hapo watapewa adhabu ya milele. Wenye dhambi watakufa, na wanapokufa wanakuwa wamekufa kifo cha milele. Hakuna aliyekufa milele. Sasa watakufa wenye dhambi Kristo anapokuja mara ya pili. Wakati wenye dhambi wanakufa milele, wako ambao wataishi milele. Msikilizaji, dunia hii ina mwanzo na Bwana anakuja kurejesha kilichopotea. Wakati wengine wanapotea milele, wengine wataokolewa milele. Mwamba wa kale ulichongwa kwa ajili yako. Kristo aliacha mbingu akaja duniani akafanyika mwanadamu. Ni kwa sababu ya upendo uliojaa ndani yake, alitaka akukomboe. Kristo anapokuja kufa msalabani, anataka uishi naye milele. Ni yeye anayesema kwenye neno lake ya kwamba amekwenda kutuandalia mahali ili yeye alipo na sisi tuweze kuwepo pia. Atakuja tena na anakuja kuwapatia wanadamu uzima wa milele. Itakuwa hasara kiasi gani kama tutaukosa uzima wa milele? Bwana ametupatia uhai katika dunia hii, lakini uhai wetu ni uhai wa muda mfupi tu, miaka 70, miaka 80, miaka 100. Hakuna anayeishi zaidi ya hapo, msikilizaji na mtazamaji. Yesu ametuandalia vya milele. Uchaguzi ambao tunaufanya leo ni uchaguzi utakaoamua ya kwamba je, tutaishi milele ama tutapotea na kuangamia katika muda mfupi uliopo hapa duniani. Mwamba wa kale amekuja kukukomboa. Napendekeza kwako mchana wa leo, sisemi ya kwamba upuuze mambo ya dunia hii. Tusome shule sana, tufanye biashara sana, tufanye vitu vyote kwa bidii, tuyafanye yote hayo tukitambua ya kwamba Kristo anarudi tena. Tutambue ya kwamba Kristo anakuja kwa mara ya pili, anakuja kuwakomboa watoto wake, na anapokuja anataka kukuokoa. Ndio sababu vipindi hivi, msikilizaji, vinakuja mahali popote ulipo. Bwana anataka umrejee kwa sababu anataka kukomboe. Nina habari njema kwako msikilizaji. Moto umeandaliwa, na ule moto haujaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Moto ule umeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hawa hawana fursa tena ya kufanya toba. Walianguka dhambini na Bwana aliwapatia nafasi ya kufanya toba, hawakuitumia. Hawawezi tena kufanya toba. Moto ule umeandaliwa kwa ajili yake. Hakuna mwanadamu ambaye Bwana amemwandalia moto wa milele. Moto ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Bwana anakuja kuangamiza dhambi. Dhambi haikai hewani, dhambi inakaa ndani ya wanadamu. Ikiwa leo utaamua kuiacha dhambi hiyo, ukaamua kuja kwa Bwana, Bwana anakupokea. Haijalishi ni dhambi ya aina gani, utakapompatia yeye anakupatia msamaha na anakufanya kuwa kiumbe mpya. Kristo Hahangaiki na mambo yako yaliyopita, anahangaika na hali yako ya sasa na hali yako inayokuja. Ni Bwana anayesema, ikiwa leo utaisikia sauti yangu, usiufanye mgumu moyo wako. Bwana anabisha katika moyo wako. Je, utamfungulia? Alikuja akukomboe na anakuja tena. Dunia hii itafika mwisho hatimaye. Inapofika mwisho, Yesu anakuja kuwakomboa watoto wake, atawapatia uzima wa milele. Je, utayatoa maisha yako kwa Bwana siku ya leo? Katika vipindi hivi patakuwa na ubatizo ambao watu wa Mungu walioyatoa maisha yao watakuwa wanampokea kwa njia ya ubatizo. Nikualike mahali popote ulipo, ikiwa ulitanga mbali na unataka kumpatia Bwana maisha yako, utakapotupigia ama kutuandikia, tutakuongoza. Bwana anataka akupatie uzima wa milele, na una qualify kuwa mtoto wake, una vigezo vya kuitwa mtoto wake. Ndio sababu hata leo amekuletea vipindi hivi. Anabisha katika moyo wako. Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye. Bwana anataka kukaa na watoto wake. Anasema pale alipo anataka na wewe uwepo. Kabla ya dhambi, msikilizaji, Adam na Eva walikuwa wanaishi katika dunia hii, walikuwa bustanini Edeni, na unajua kila jioni Mungu alikuwa anashuka, anakuja, anaongea pamoja nao. Mbinguni ilikuwa ni kama headquarters ya Mungu, na hapa duniani ilikuwa ni campus. Wanakuja wanazungumza, walikuwa na mahusiano. Adamu anapofanya dhambi, mahusiano yale yalikatika, kwa sababu Mungu hakai karibu na dhambi. Lakini kwa sababu ya upendo wake alikuja msalabani akafa. Unajua, Adam baada ya kutenda dhambi alimkimbia Mungu akajificha. Mungu akaja akimkimbilia, anamkimbilia Adamu, Adamu kamkimbia Mungu, Mungu anamkimbilia Adamu, anamuuliza, anasema, Adamu, Adamu, uko wapi? Hata siku ya leo Bwana anakutafuta, anakuuliza uko wapi? Anataja jina lako, anasema uko wapi? Anakuja tena, amekuandalia uzima wa milele. Je, utasikia sauti yake? Adamu alipoitwa aliitika. Na siku ya leo Bwana anakutafuta, uko wapi? Katika hali yako Bwana anataka kukufikia. Kila mara Bwana amekuwa akitutafuta. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, alimkimbia Bwana, Bwana alimkimbilia, na Bwana akamuuliza Kaini, akasema, Kaini, umefanya nini? Na siku ya leo Bwana wa mabwana anakuuliza umefanya nini? Mahali popote ulipo, najua anaongea na mtu akiwa kule Nzega, Bwana anakuuliza, anasema uko wapi? Najua anaongea na mtu ambaye yupo kule Geita, Bwana anasema uko wapi? Naongea na mtu ambaye yupo kule Mwadui, Bwana anasema uko wapi? Uko milima ya Upare, Bwana anasema uko wapi? Uko Mbagala, Bwana anasema uko wapi? Mahali popote ulipo, msikilizaji na mtazamaji, Bwana anataka kukupatia uzima wa milele. Je, utasikia sauti yake leo? Je, utampatia moyo wako na kumwambia Bwana niko hapa? Atakupatia mianzo mipya. Yeye ni mwamba wa kale uliochongwa kwa ajili yako. Itika wito, namba zitasomwa, tupigie, tuandikie, tutakuongoza ili hatimaye uweze kupata mianzo mipya. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kwa sababu unatupenda. Wewe ni Mungu wetu. Bwana, umeumba tamaa ya umilele ndani yetu. Kristo, tunajua ya kwamba shetani anatupumbaza na mambo mbalimbali yapitayo. Mara nyingine tumezubaishwa na vinavyoonekana kuwa ni vizuri vya dunia hii. Tunasahau ya kwamba havidumu, vyote vinapita. Kazi zetu, nyumba zetu, wakati mwingine hata familia zetu zimetusahaulisha ya kwamba haya yote ni ya muda mfupi na kwamba Kristo unarudi tena. Yesu, asante kwa sababu ya neno lako. Umetukumbusha ya kwamba Bwana unakuja tena. Umetukumbusha ya kwamba Mfalme, hakuna kidumucho katika dunia hii. Yesu, tupatie uwezo wa kusimama na kutembea katika barabara yako. Sisi ni watoto wako. Bwana, unapokuja mara ya pili, ni ombi langu ya kwamba msikilizaji anayesikia sauti hii na mimi mwenyewe tukawe miongoni mwa wale ambao watakulaki wakisema, hakika huyu ndiye ambaye tumekuwa tukimgoja.
Bwana, wakati mwingine dhambi imekuwa ni kikwazo cha sisi kujiandaa kukupokea na kukulaki ujapo mara ya pili. Yesu, siku ya leo tunaanguka miguuni pako, tusamee dhambi za kila aina. Tumetenda dhambi za kukusudia na tumetenda dhambi za kutokukusudia. Tumetenda dhambi kwa mawazo yetu. Bwana, tusamee kila aina ya dhambi na tupatie mianzo mipya. Unapokuja mara ya pili Bwana, tukawe miongoni mwa wale ambao watakulaki na kwenda kuishi nawe milele paradiso, paradiso ya milele. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda, kwani tumeomba kupitia jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina la Yesu Kristo. Amen.